Is 4-3-3.
Mfumo wangu ni 4-3-3, mara zote nacheza 4-3-3 mpaka sasa.
We always play 4-3-3 until now.
Tunacheza kwa haraka zaidi ya wengine, lakini kitu cha kwanza tunafanya mazoezi kwa muda mchache kwa sababu hakuna muda wa kutosha kufanya mazoezi.
Others go faster than others, but the fixed things that we try to train in the little time we have to train, because there's no much time to train for us. We only recover and recover, and then we play again.
Tunachofanya ni kuweka mwili sawa na kucheza tena kwa muda mchache tulionao.
So in the less time that we have.
Naam, huyo ni kocha wa Simba akizungumzia kuelekea mchezo huo, afisa habari wa Alliance na yeye akizungumzia kwa upande wao kuelekea kwenye mechi hii.
Tunaamini kwamba historia yetu na sisi itaandikwa. Huu ndo wakati wetu na sisi. Hii ni mwaka 2020. Kwa hiyo kila kitu lazima tukifanye kwa history. Huwezi kuifanya history kama hujaandika history. Kwa hiyo wao walifanya history, ndio naizungumza kwa hivi sasa tumekuwa wanyonge kwa sababu ya hiyo history. Lakini kama sisi tukiandika history, tutakapozungumza mara nyingine tunaonekana Alliance kama mbabe kwa Simba katika mechi iliyopita. Nataka niseme kama Simba kijimwamba fai, sitawashuti.
Sawa, tuanzie pale tulikoishia kwenye taarifa zingine mbalimbali, na umekuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani zinapatikana hapa kiundani zaidi, na tumeamua kujikita kukupa taarifa za kitaifa na mahususi kabisa, lengo likiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba tunalikuza na kuliendeleza soka letu, ikiwa ni utamaduni, lakini pia ikiwa ndo uzalendo wenyewe kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu kisha na subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kuwa sehemu salama ya wale watakaopokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia kisha unaacha maoni yako baada ya kuipata taarifa hii. Leo ni mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba wakikaribishwa na Alliance wakiwa wenyeji kunako dimba la CCM Kirumba mkoani Mwanza, ambako baada ya kushinda mchezo uliopita dhidi ya Mbao, Simba inashuka tena uwanjani hii leo kwa kabili Alliance, huku kazi kubwa ikiwa ni kocha wake Sven Vandenbroeck kuendeleza rekodi ya ushindi kwa wapinzani hao. Mchezo baina ya timu hizo unatarajiwa kupigwa dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, na rekodi zinaibeba Simba, kwani tangu Alliance pande daraja msimu uliopita haijawahi kupata hata sare, tofauti na vipigo tu. Mechi ya mwisho kukutana na timu hizo kwenye uwanja wa jijini Mwanza pale pale CCM Kirumba, Simba iliibuka na ushindi wa goli 2-0, huku mchezo wa awali uliopigwa dimba la Taifa jijini Dar es Salaam Alliance ililala kwa mabao 5-1. Mapambano ama mpambano wa leo unatazamwa kwa mgumu, kwani Alliance watakuwa wakipambana kuvunja uteja na rekodi ambayo imewekwa na Simba na kulipa kisasi, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakihitaji kuendeleza rekodi hasa kwa kocha wao Vandenbroeck, lakini pia ikitaka kuendelea kujikita zaidi kileleni, ambako hadi sasa Simba inaongoza ligi ikiwa na point 38 baada ya mechi 15, huku Alliance wakiwa na alama 20 katika nafasi ya 12 baada ya kushuka uwanjani mara 16. Kocha wa Alliance Felix Minziro mwenyewe amesema ikiwa ni mchezo wake wa kwanza tangu apewe majukumu ya kiongoza timu hiyo, anahitaji ushindi ili kuanza vyema kibarua chake. Amesema anaamini mchezo huo utakuwa mgumu kutokana na kila timu kuhitaji ushindi, hivyo wanashuka uwanjani kwa lengo la kupambana na kuvunja mwiko wa vigogo hao wa ligi kuu. Ni kweli Alliance haijawahi kushinda mbele ya Simba, lakini kila kitu ni muda wake. Kikubwa tuombe uzima, mengine tutazungumza baada ya dakika 90. Haya alisema Felix Minziro, kocha wa Alliance, ambao ni mchezo wake wa kwanza anaiongoza klabu hiyo ya Alliance. Kwa upande wake, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kurejea kwa kinara wao mabao Meddie Kagere kunaongeza nguvu kikosini katika vita ya kusaka ushindi. Hadi sasa timu iko vizuri na matarajio yetu ni kushinda mechi hiyo. Na tayari Kagere amerejea baada ya kumaliza adhabu yake kadi tatu za njano, lakini hata Dilunga yuko fiti, alisema meneja Patrick Rweyemamu ambaye alikuwa akizungumza ikiwa ni muda mchache tu kabla kuelekea kwenye mchezo huu ambao utapigwa jioni ya saa 10 kunako dimba la CCM Kirumba ambalo liliwasumbua sana Simba kunako mchezo uliopita dhidi ya Mbao, ambao Simba alipata ushindi japo kwa tabu kutokana na mazingira ya uwanja namna ilivyokuwa, lakini pia namna ambavyo ilikuwa kunako uwanja huo, ambako kikubwa ambacho kinatazamwa hapa ni pamoja na namna ambavyo Simba wana uwezo wa kutumia uwanja huo wa CCM Kirumba kuweza kujipatia pointi zingine tatu, lakini pia kuchukua pointi zote sita wakiwa Mwanza, kwa maana kwamba watarudi Dar es Salaam wakiwa na pointi 41 kunako kilele. Kocha mkuu Sven Vandenbroeck amesema ataingia katika mchezo huo akiwa anatumia mfumo wa 4-3-3 dhidi ya Alliance, ambako Alliance inawaalika vinara hao wa ligi kuu ikiwa haijawahi kupata matokeo mazuri kama alivyokujuza katika mechi mbili walizokutana akipoteza, ikiwa ni awali kulala kwa bao 5-1 uwanja wa Taifa, kisha kulala 2-0 CCM Kirumba. Akizungumza mara baada ya mazoezi ya jioni, Sven mbali na kuamini timu yake itafanya vizuri, lakini nafahamu wazi mechi hiyo itakuwa ngumu kama michezo mingine iliyopita. Amesema vijana wake aliyokuja nao jijini Mwanza wako fiti kalikiti, isipokuwa majeruhi Mzamiru Yassin Selembe, Miraja Thumani pamoja na Deogratias Kanda alipata maumivu kwenye mchezo wa watani wa jadi. Kagera amemaliza adhabu yake, lakini siwezi kueleza zaidi kwa sababu timu ina wachezaji wengi. Kimsingi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tutashinda mchezo huo, alisema Mbelgiji huyo. Lakini hata hivyo kocha huyo amefafanua kuwa bado hajawa na kipa namba moja na kueleza kuwa mazoezi yanayoendelea na yaliyofanya yamemwongezea nguvu na kitu kingine cha tofauti kuona nani wa kumpanga kuanza kwenye mchezo huu wa hii leo, ambao mashabiki na vipenzi vya wana Simba wanasubiri kuweza kuona matokeo mazuri kwa pande zote, ikiwa ni baada ya watani wao jadi mfululizo kupoteza michezo miwili dhidi ya Kagera Sugar 3-0, lakini pia mbele ya Azam wanapoteza kwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Ali Sonso Mtoni ambaye alijifunga na baadaye kupewa kadi nyekundu baada ya kucheza mchezo ambao sio wa kiungwana. Simba leo wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na imani kubwa ya kuweza kupata ushindi, ikiwa ni pamoja pia na baada ya kukutana na Alliance, ikiwa ni baada ya kupanda ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Hawajapata ushindi kwenye mchezo wote kwenye michezo miwili iliyokutana na Simba, ambako mchezo wa kwanza dimba la Taifa Simba anapata ushindi mnono sana wa goli 5-1. Baada ya hapo wanaelekea Mwanza CCM Kirumba, ambako hii leo pia wanakipiga pale wakikaribishwa na Alliance tena goli 2-0. Mchezo wa kwanza wa Felix Minziro. Lakini pia ukitazama kwa upande wa Simba, Mo Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia akiwa ni mwekezaji kwa asilimia 49 na bosi ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kuahidi zawadi nono kama Simba wataendelea kupata ushindi ama watafanikiwa kupata ushindi mbele ya ndugu zao wa Alliance, ambako ni moja kati ya mchezo pia ambao huenda ukawa ni wa kuvutia, kwani Alliance wanaonekana wenye lengo la kuvunja uteja ambao umekuwa ukiwakumba, ikiwa na wachezaji kama kina Samir Vincent ambao miongoni mwa wachezaji wazuri sana, winga Teleza. Lakini pia Simba anataka kuendeleza rekodi, lakini pia anataka kuendelea kujikita zaidi kileleni, ikiwa ni baada ya kuweza kupata pointi 38 kwenye michezo 15 ambayo tayari wameshakwisha kuicheza. Leo wanacheza mchezo wao wa 16 Simba Sports Club, ambako Alliance watakuwa wanacheza mchezo wao wa 17, ambako ni wanapishana idadi ya mchezo mmoja. Lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo huenda Simba wakatamani zaidi kuendelea kujikita na kujiimarisha pale kileleni kwa aina ya matokeo ambayo watakuwa wameyapata, lakini pia wakiwa wameendelea kukimbiwa na marafiki zao. Na wazungumzia Simba Young Africans ambao kwa sasa hawapo hata kwenye ramani ya kuweza kumtishia Simba. Simba anatishiwa na Azam mwenye pointi 32 akifuatiwa na Coastal Union mwenye pointi 30 kunako ligi kuu Tanzania Bara. Simba anaongoza kabla ya mchezo wa leo na pointi 38, maana yake ni tofauti ya pointi 6 dhidi ya Azam. Maana kama atapata matokeo mazuri hii leo mbele ya Alliance, maana yake huenda akaendelea kutengeneza gepu kubwa zaidi mbele ya wapinzani ambao wanamkaribia. Lakini pia tukiendelea kushuhudia kuhusiana na namna ambavyo kila kitu kimeendelea kuenda na mambo mengine mbalimbali ambao kama Simba kijimovai sisi tutaweza ku shuti kali, lakini pia kauli ya msemaji wa Alliance Jackson Mwafulango kuelekea mchezo huu wa leo, ambako ni moja pia kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa moja kwa moja na mwalimu pia Sven Vandenbroeck mwenyewe akizungumza kuhusiana na mfumo atakaotumia na mengine mbali mbali. Lakini mengine mbalimbali yameendelea kuchukua nafasi ikiwa ni pamoja na kwa namna ambavyo Mohamed Dewji ameendelea kuihamasisha timu hiyo ili kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo, kuendeleza wimbi la ushindi, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri kuelekea kunako kutetea ubingwa wao, ikiwa ndio mabingwa tetezi mara mbili mfululizo walitetea baada ya kuweza kuchukua msimu wa 17 18, lakini pia 18 19 akaweza kuchukua, na sasa anasubiri kutetea tena 19, msimu wa 2019 2020, na baada ya hapo tutashuhudia kuweza kuona kama Simba atafanikiwa kwenye hilo, na ili kufanikiwa maana yake ni kuendelea kujiimarisha zaidi pale kileleni ambako ameendelea kuwa katika msimamo mzuri sana chini ya kocha wao Sven Vandenbroeck ambaye amepambana kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inaendelea kupata matokeo kwenye kila mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara licha ya kushindwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi, lakini bado kumeendelea kuwepo na imani kubwa sana kutoka kwa kocha huyo, lakini pia wa mashabiki ambao wameendelea kujitokeza mara kwa mara kuweza kuyakiniza na kuipa support timu hiyo, na wenyewe pia wameonyesha moyo hali ya juu. Na hii leo pia Simba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na imani kubwa ya kuweza kupata matokeo, kwa maana kwamba matokeo ambayo wanastahili, kwa maana kwamba wana rekodi nzuri kwenye michezo miwili ambao wameweza kukutana na Alliance, ambako Alliance hakufanikiwa kufurukuta mbele ya wekundu hao wa Msimbazi Simba, ambao wenyewe tu waliendelea kutengeneza ufalme wao kwa kupata ushindi mbele ya Alliance mara mbili mfululizo, 5-1, 2-0, kwa ni goli 7-1. Rekodi hizi zinazowabeba Simba unadhani zina uwezo wa kuendelea kufanya vizuri kwenye mchezo huo hii leo ambao Alliance wana nafasi ya kuweza kuvunja uteja huu? Tusubiri kuona chini ya kocha Felix Minziro, ikiwa ni mchezo wake Katareia, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza, na tutasubiri pia kuweza kuona mahojiano yake baada ya mchezo. Dakika 90 zitasema, nasi tutakuletea mchezo huu moja kwa moja live kupitia hapa Dream Online TV. Kwa hiyo tufuatilie na utapata uhondo huo wa soka kutoka hapa, na imekuwa ikiwafikia ulimwenguni kote. Niseme nashukuru sana kwa kuweza kufikisha wafuasi zaidi ya 100,000 wanaotufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote. Kwa kiasi kikubwa ni kwamba desturi inaendelea kufuata mkondo wake na tumeendelea kujuza taarifa hizi mbalimbali, na nayo taarifa nyingine tena kabla ya mchezo nitakuletea pia kikosi ama vikosi vyote viwili cha Alliance pamoja na cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nani ataanza kwenye pambano hili? Mwalimu amesema kwamba bado hajapata golikipa namba 1, wote wameendelea kuwa muhimu kwa nafasi yake na mazoezi yameendelea kufanyika kuweza kuona selection itakuwa ni ipi na mengine mbalimbali. Je, ni Beno Kakolanya kuanza golini ama Aishi Salum Manula? Una nafasi ya kuweza kupredict ama kutabiri kikosi chako ambacho unafikiri kwamba huenda mwalimu Sven Vandenbroeck akapata nafasi ya kuweza kuanza nacho hii leo, ambacho nataka nikuangalizie kikosi ambacho alianza nacho kwenye mchezo dhidi ya Mbao. Golini alianza kama kawaida Beno Kakolanya, ambako ni moja kati pia magolikipa ambao wamepata nafasi ya kuweza kuanza, ikiwa ni safari nzuri kwake, ikiwa ni tangu kuweza kucheza mchezo wa watani wa jadi kwa Aishi Salum Manula, hajapata nafasi nyingine tena ya kuweza kuanza kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, tena mahususi kabisa kwenye mchezo ule wa watani wa jadi. Baada hapo michezo yote hakupata nafasi ya kuweza kuanza, ambako ilikuwa ni shinikizo la mashabiki kuweza kuamua na kusababisha kwamba kutokumwamini tena, tuseme ndivyo ambavyo unaweza ukasema, kwa maana kwamba walionyesha kutokuwa na imani na Aishi Salum Manula kutokana na mchezo wa watani wa jadi kufanyiwa comeback moja ya nguvu ambayo ilifanyika, na kwa kiasi kikubwa ndivyo ambavyo ilikuwa. Ni imani yangu kubwa kwamba utakuwa ama utaendelea kuwa sehemu ya watu muhimu sana waendelea kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani. Unasikiliza pia maoni ama unasikiliza pia maelezo ya pande zote mbili, nazungumzia Alliance lakini pia upande wa Simba Sports Club kuhusiana na mchezo huu wa hii leo. Yapi maoni yao? Kocha wa upande wa Simba amezungumza, lakini pia amezungumza msemaji wa Alliance kuelekea kwenye pambano hili ambalo linakutanisha Simba dhidi ya Alliance, Alliance wakiwa ni wenyeji wa pambano hili. Mimi ni Kevin Novati, wasikilize hapa.
Formation is 4-3-3.
Mfumo wangu ni 4-3-3, mara zote nacheza 4-3-3 mpaka sasa.
We always play 4-3-3 until now.
Tunacheza kwa haraka zaidi ya wengine, lakini kitu cha kwanza tunafanya mazoezi kwa muda mchache kwa sababu hakuna muda wa kutosha kufanya mazoezi.
Others go faster than others, but the fixed things that we try to train in the little time we have to train, because there's no much time to train for us. We only recover and recover, and then we play again.
Tunachofanya ni kuweka mwili sawa na kucheza tena kwa muda mchache tulionao.
So in the less time that we have.
Naam, huyo ni kocha wa Simba akizungumzia kuelekea mchezo huo, afisa habari wa Alliance na yeye akizungumzia kwa upande wao kuelekea kwenye mechi hii.
Tunaamini kwamba historia yetu na sisi itaandikwa. Huu ndo wakati wetu na sisi. Hii ni mwaka 2020. Kwa hiyo kila kitu lazima tukifanye kwa history. Huwezi kuifanya history kama hujaandika history. Kwa hiyo wao walifanya history, ndio naizungumza kwa hivi sasa tumekuwa wanyonge kwa sababu ya hiyo history. Lakini kama sisi tukiandika history, tutakapozungumza mara nyingine tunaonekana Alliance kama mbabe kwa Simba katika mechi iliyopita. Nataka niseme kama Simba kijimwamba fai, sitawashuti.